Na Nyamwika, dubwasha liloshindikana. Maana yake kwa sisi watu wa Kigoma, ukisikia Nyamwika ni mtu amefanya extraordinary. Nimekusimika Nyamwika, maana yake ni dubwasha limeshashindikana toka tumepata uhuru. Kariakoo alijaza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja na bwana mmoja anaitwa Richard Burton, huyo ni mkoloni, alikuja naye pale, wakaisimamisha Kariakoo. Wewe ukaja kufanya hicho sasa hivi, wazee wa Kigoma akasema huyu anaitwa Nyamwika, maana yake mtu amefanya kitu extraordinary. Nyamwika, hongera, uko vizuri. Umeamkaje bwana?
Sio tusi hilo kweli.
Sio tusi, sio tusi, hilo sio tusi, limepita kabisa. Nyamwika ni mtu ambaye amefanya kitu beyond, amefanya kitu ni dubwasha ndio ushindikana. Wewe ni kitu kinachoshindikana. Niko na Nyamwika huyo hapa, nimemsimika my brother from another mother. Bado tupo kwenye kilele cha tuzo. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuepushe na husda, chuki, uchawi wote. Bora matatizo yaje kwetu, wewe akuache uhai. Ah, my brother, I really like you. Uko poa kabisa.
Waka umepoa.
Mabibi na mabwana, nipo na Nyamwika, dubwasha liloshindikana. Maana yake kwa sisi watu wa Kigoma, ukisikia Nyamwika ni mtu amefanya extraordinary. Nimekusimika Nyamwika, maana yake ni dubwasha limeshashindikana toka tumepata uhuru. Kariakoo alijaza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja na bwana mmoja anaitwa Richard Burton, huyo ni mkoloni, alikuja naye pale, wakaisimamisha Kariakoo. Wewe ukaja kufanya hicho sasa hivi, wazee wa Kigoma akasema huyu anaitwa Nyamwika, maana yake mtu amefanya kitu extraordinary. Nyamwika, hongera, uko vizuri. Umeamkaje bwana?
Sio tusi hilo kweli.
Sio tusi, sio tusi, hilo sio tusi, limepita kabisa. Nyamwika ni mtu ambaye amefanya kitu beyond, amefanya kitu ni dubwasha ndio ushindikana. Wewe ni kitu kinachoshindikana. Niko na Nyamwika huyo hapa, nimemsimika my brother from another mother. Bado tupo kwenye kilele cha tuzo. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuepushe na husda, chuki, uchawi wote. Bora matatizo yaje kwetu, wewe akuache uhai. Ah, my brother, I really like you. Uko poa kabisa.
Waka umepoa.
Mabibi na mabwana, nipo na Nyamwika, dubwasha liloshindikana. Maana yake kwa sisi watu wa Kigoma, ukisikia Nyamwika ni mtu amefanya extraordinary. Nimekusimika Nyamwika, maana yake ni dubwasha limeshashindikana toka tumepata uhuru. Kariakoo alijaza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja na bwana mmoja anaitwa Richard Burton, huyo ni mkoloni, alikuja naye pale, wakaisimamisha Kariakoo. Wewe ukaja kufanya hicho sasa hivi, wazee wa Kigoma akasema huyu anaitwa Nyamwika, maana yake mtu amefanya kitu extraordinary. Nyamwika, hongera, uko vizuri. Umeamkaje bwana?
Sio tusi hilo kweli.
Sio tusi, sio tusi, hilo sio tusi, limepita kabisa. Nyamwika ni mtu ambaye amefanya kitu beyond, amefanya kitu ni dubwasha ndio ushindikana. Wewe ni kitu kinachoshindikana. Niko na Nyamwika huyo hapa, nimemsimika my brother from another mother. Bado tupo kwenye kilele cha tuzo. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuepushe na husda, chuki, uchawi wote. Bora matatizo yaje kwetu, wewe akuache uhai. Ah, my brother, I really like you. Uko poa kabisa.
Waka umepoa.
Mabibi na mabwana, nipo na Nyamwika, dubwasha liloshindikana. Maana yake kwa sisi watu wa Kigoma, ukisikia Nyamwika ni mtu amefanya extraordinary. Nimekusimika Nyamwika, maana yake ni dubwasha limeshashindikana toka tumepata uhuru. Kariakoo alijaza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja na bwana mmoja anaitwa Richard Burton, huyo ni mkoloni, alikuja naye pale, wakaisimamisha Kariakoo. Wewe ukaja kufanya hicho sasa hivi, wazee wa Kigoma akasema huyu anaitwa Nyamwika, maana yake mtu amefanya kitu extraordinary. Nyamwika, hongera, uko vizuri. Umeamkaje bwana?
Sio tusi hilo kweli.
Sio tusi, sio tusi, hilo sio tusi, limepita kabisa. Nyamwika ni mtu ambaye amefanya kitu beyond, amefanya kitu ni dubwasha ndio ushindikana. Wewe ni kitu kinachoshindikana. Niko na Nyamwika huyo hapa, nimemsimika my brother from another mother. Bado tupo kwenye kilele cha tuzo. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuepushe na husda, chuki, uchawi wote. Bora matatizo yaje kwetu, wewe akuache uhai. Ah, my brother, I really like you. Uko poa kabisa.
Waka umepoa.
Mabibi na mabwana, nipo na Nyamwika, dubwasha liloshindikana. Maana yake kwa sisi watu wa Kigoma, ukisikia Nyamwika ni mtu amefanya extraordinary. Nimekusimika Nyamwika, maana yake ni dubwasha limeshashindikana toka tumepata uhuru. Kariakoo alijaza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuja na bwana mmoja anaitwa Richard Burton, huyo ni mkoloni, alikuja naye pale, wakaisimamisha Kariakoo. Wewe ukaja kufanya hicho sasa hivi, wazee wa Kigoma akasema huyu anaitwa Nyamwika, maana yake mtu amefanya kitu extraordinary. Nyamwika, hongera, uko vizuri. Umeamkaje bwana?
Sio tusi, sio tusi, hilo sio tusi, limepita kabisa. Nyamwika ni mtu ambaye amefanya kitu beyond, amefanya kitu ni dubwasha ndio ushindikana. Wewe ni kitu kinachoshindikana. Niko na Nyamwika huyu hapa, nimemsimika my brother from another mother. Bado tupo kwenye kilele cha tuzo. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuepushe na husda, chuki, uchawi wote. Bora matatizo yaje kwetu, wewe akuache uhai. Ah, my brother, I really like you. Uko poa kabisa.
Okay.